Huyu hapa ni Nuru Ismaili, mke halali wa Abdillahi. Yeye anasema Abdillahi ni mume wa aina gani?
Ni mwanaume mwenye busara na mwenye heshima, ndio maana mimi nikamkubali na kumpenda ili anioe.
Haya, kama ambavyo umeweza kumsikia Bi Nuru akimzungumzia mume wake Abdillahi kuwa ni mume mwenye busara na mwenye heshima. Lakini na vipi umejihisi baada ya kuingia kwenye ndoa? Ulitaraji katika maisha yako kwamba iko siku utakuja kukaa na mume? Maanake tunaamini mabinti wako wengi. Vipi wewe ukawa selected moja kati ya wale wengi ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa?
Nimesikia faraja kutolewa barua kwa maisha ya sasa. Kutolewa barua na kuolewa si rahisi. Wapo wasichana kibao wanataka ndoa na hawajaipata. Hadi sasa nipo kwa mume wangu sasa hivi, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kipi ambacho kiliweza kumfurahisha Bi Nuru siku ya ndoa, ikiwa namaanisha siku ya tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2018, ndiko ambako Bi Nuru aliandika historia ya kuwa mke halali wa Abdillahi Saidi. Kilichomfurahisha hasa Nuru ni kipi katika siku hiyo ya ndoa?
Nilipenda zaidi pale wanaponiombea dua. Naam. Pale aponishika kichwa akaniombea dua.
Tunaamini kila mmoja huwa anatamani kuwa na aina fulani ya sherehe. Yaani kabla ya kuingia kwenye sherehe, watu huwa kwenye vichwa vyao tayari wameshatengeneza taswira ya sherehe nzima. Kwake Bi Nuru, matarajio ya sherehe yalikuwaje? Lakini pia mapokeo ya sherehe yenyewe jinsi ilivyofanywa, uliyaonaje Bi Nuru?
Mimi nilitarajia sherehe itakuwa ya kawaida, ni sherehe fulani tu basi.
Mabinti wengi sasa hivi wanaishi kwa vishawishi. Wengi wanaolewa kwa kufuata mkumbo, wengi wanaolewa kwa kushawishika, na wengine wanaolewa kwa kutamani tu kuweka heshima ya ndoa. Nani amekushawishi ili kuolewa Bi Nuru?
Walionishawishi ni mama yangu na shangazi yangu.
Safari ya maisha ya ndoa ina changamoto nyingi, na tunaamini hivyo kwa wale ambao tayari wamekwisha kuingia katika ndoa. Lakini kipi cha tofauti kwa Bi Nuru kabla ya kuolewa na baada ya kuolewa? Yaani kabla hajawa mwanandoa na baada ya kuwa mwanandoa, na kipi kimekuwa ni cha tofauti sana kwako Bi Nuru?
Kabla sijaingia katika ndoa, nilikuwa tu kwa wazazi naishi na nini, nalelewa na nilivyoingia kwenye ndoa, nipo na mume wangu, ni majukumu yote ya kwake mume wangu.
Mengi tumeyafahamu kutoka kwake Bi Nuru kuhusiana na safari yake ya ndoa, vinavyomvutia, vilivyomfurahisha kuwa na mumewe, lakini taarifa zilimfikiaje Bi Nuru kuwa anataka kuolewa?
Tulikuwepo wale wanne, nikakaa kama siku kadhaa hivi mbele, ukaja ujumbe kwamba katika wale wanne wale mmoja nini amependwa, ila anataka nini kuolewa. Akauliza ni yupi huyo? Akaambiwa ni Nuru. Akasema haya. Na alomleta tuseme alomleta ni bibi Bwana Habilahi.
Leta ni bibi. Mimi nikaitikia
Asante sana Bi Nuru kwa maelezo mazuri hayo na namna ambavyo taarifa zilikufikia wakati sasa ndo unaambiwa umeshapata mchumba. Lakini vipi, uliweza kumpenda mchumba kabla ya kumuona?
kwamba hawezi kuja, hawezi, siwezi nikakubali kabla mtu sijamuona. Wapanga siku kuja kuniona, wakaja kama watu kadhaa hivi, kaja kuniona, niangalia, ameniridhia, kawa nini, unasubiria majibu. Nikamwambia sawa. Nikakaa kama leo, kisha ni taji majibu, nikamjibu kwamba nimekubali kuolewa na yeye. Tangu hapo nikamwambia, kajua jukumu lake la kufanyaje, la kutoa barua. Kisha hapo akatoa barua. Alivyotoa barua wakajibu, akarudishiwa majibu. Hapo pia kaja kutoa posa. Kuja kutoa posa, kapanga tarehe ya ndoa tayari, hadi siku imefikia ya ndoa.
Asante sana. Nini ambacho unamwahidi mumeo?
Nampenda sana.
Katika maisha kuna tofauti nyingi sana kati ya mtu ambaye anaishi kwenye ndoa, lakini pia mtu ambaye anaishi bachelor. Tunasema hivyo. Kwake Abdillahi, tofauti ya maisha ya ndoa na maisha kabla ya ndoa imekuwaje kwake?
Utofauti mkubwa sana. Kwanza kuhusu masuala ya kula, kama napata tabu sana. Mfano narudi nyumbani nimechoka, nianze kuzurura tena, tafuta chakula nile, afu ndo nilale. Pili, ninapokuwa na mke, naporudi nyumbani ananiliwaza, nashauriana mambo mawili matatu ya muhimu na mambo mengine.
Hiyo ni tofauti ya maisha ya ndoa kabla ya ndoa na baada ya ndoa kutoka kwake Abdillahi Saidi. Lakini historia ya kuelekea katika kuoa ilikuwaje? Mpaka siku hiyo sasa anakabidhiwa mkewe halali, ilianza anzaje mpaka akaingia katika jambo hilo?
Historia yangu ni fupi tu. Mama kama mama nilimwambia kwanza, kuna siku nilimwambia kama mama, mimi nishakuwa mtu mzima, yaani najielewa nini nafanya. Kwa hiyo nahitaji niwe na mwenzangu. Ndo kwa bibi pale, tukaenda kwa bibi, bibi akaniambia kuna sehemu na mwanamke yupo, tabia zake nzuri na kwao nafahamiana nao. Ndo wakaenda wao, ndo kamuona huyo hapo ni Nuru.
Bwana Abdillahi, vipi ingetokea umekataliwa tayari umeshapeleka posa na majibu yanakuja kwamba umekataliwa, ungelipokeaje hilo?
Kikweli ningekataliwa ningejisikia vibaya sana. Hakuna mtu ambaye anapenda kukataliwa. Hata wewe ungekataliwa ungejisikia vibaya tu.
Katika shughuli ya ndoa tunaamini kuna matukio mengi sana ambayo huwa yanatokea. Yako matukio ya kufurahisha, lakini pia yako matukio ambayo yanahuzunisha. Hatutaki kwenda kwenye huzuni, tuko kwa ajili ya furaha sana. Abdillahi, jambo gani ambalo liliweza kukufurahisha sana siku ya ndoa?
Oh. Ni pale ambapo nilipoozeshwa. Ya. Kimoyo kilikuwa kinanidunda dunda. Kwa sababu nilikuwa sijawahi kukaa na mwanamke, leo hii nakabidhiwa mtoto wa watu.
Na katika maisha ya kutiana moyo ni sehemu ya faraja na kumfanya mtu ajihisi yu pamoja na wale ndugu zako. Wewe katika maisha yako ya ndoa, nani ambaye aliweza kukutia moyo mpaka kufikia hatua ya kuweza kummiliki Bi Nuru Ismaili kihalali kabisa?
Ni shangazi, mama na bibi.
Mwisho kabisa, unamwahidi nini mkeo?
Kifupi nikwambia tuvumiliane tu, kutokana na sasa hivi maradhi mengi sana. Mimi nampenda sana na yeye naamini ananipenda sana.
Mtazamaji wa Thamarat TV, kazi yetu bado tunaendelea kukufahamisha yale yote ambayo yanaihusu safari ya ndoa ya Bi Nur Ismaili. Hapa niko na dada wa bwana harusi Hawa Saidi. Yeye taarifa ziliweza kumfikiaje kwamba sasa mdogo wake anataka kuoa? Taarifa alipewa na mdogo wake au taarifa zipata wapi kwamba sasa mdogo wako anataka kuoa?
Alikaa katika mizunguko yake, akazunguka zunguka, akakutana na Bi Nuru. Kutana na Bi Nuru akaja kutuambia, bwana, mimi nimeona mchumba nataka kwenda kuoa. Kweli Mungu kajalia, tumeenda kumwangalia mchumba na mchumba kututia fedha alikubali. Tukarudi nyumbani, tukapeleka barua, tukapeleka mahali, tukakaa vikao, tukapanga siku ya kwenda kuoa. Mungu kajalia tumeoa, tumerudi na mke wetu nyumbani. Tunamshukuru Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin.
Sherehe jinsi ambavyo mlikuwa mmetaraji kumfanyia mdogo wenu na namna ambavyo imetendeka, umeona imeenda kama jinsi ambavyo mlikuwa mmetaraji?
Sherehe haina tofauti yoyote, tumeipanga tu vizuri na tulivyoipanga na ndio ilivyokuwa, ndio hivyo hivyo. Yaani ni hatari kwa kweli, mpaka wenyewe kule walisema hivi, nyinyi mnakaaje huko na watu? Maana walishangaa, watu ni wengi mno, raha kupita maelezo.
Changamoto gani ambazo basi mmeweza kukabiliana nazo wakati mnaandaa sherehe hii?
Lakini kwa kiukweli changamoto hamna changamoto, michango ilikwenda kama kawaida na shughuli tulipanga vizuri, yaani tulivyoipanga na ndio ilivyokuwa hivyo hivyo.
Ushauri wako kwa wanandoa unawaambia?
Naambia maharusi wakae vizuri, waishi kwa usalama na amani, madogo makubwa wapeleke kwa wakubwa na madogo yamalize wenyewe. Tunasema alhamdulillah, mwanamke kuolewa, kuzaa ni majaliwa.
Na mtazamaji wa Thamarat TV, hapo ndo tunafikia tamati katika kuangazia safari nzima ya maisha ya ndoa ya ndugu yetu Abdullahi Saidi Sanjari na mkewe halali kabisa Bi Nur Ismaili, ambayo iliweza kufungwa maeneo ya Kunduchi siku ya tarehe 13 mwezi wa 7 2018, lakini pia tafrija iliweza kufanyikia pale maeneo ya Bunju B kwake B Mwazani. Nikusihi mtazamaji wa Thamarat TV usisahau kusubscribe channel yetu, kushare, kulike na kucomment ili kuweza kujifunza mengi kupitia Thamarat TV. Unachotakiwa kufanya ni bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa maandishi mekundu hapo, alafu itakuja alama ya kikengele, kibonyeze pia hicho kikengele. Kinakuwa kina faida kubwa sana ukikibonyeza hicho, kwa sababu kila ambacho tutakuwa tukikiweka kupitia Thamarat TV utakuwa ukikipata moja kwa moja. Asanteni sana, niwatakia utazamaji mwema kwa yale yote ambayo yatakuwa yakiendelea kupitia Thamarat TV.